Alright, mwana SNS, habari yako? Naamini kabisa unanitazama ukiwa mzima wa afya kabisa. This is Fix You, ni another episode. Leo tunaingia darasani. Tumekuwa na vipindi mbalimbali. Naamini kabisa umeburudika na kujifunza mengi kutoka kwenye hivyo vipindi. Leo tunaingia darasani, nimekuletea mwalimu mzuri sana wa mahusiano. Ninamkubali kwa sababu katika wakati tuliopo sasa hivi kuna walimu wengi sana wa mahusiano, wengi mno. Lakini huyu hapa niliyemleta leo ni mwalimu mzuri kwa sababu mi napenda kusoma, nimeziona kazi zake, vitabu vyake, nimehudhuria semina zake kadhaa. Kwa hiyo ninajua na aina yake ya ufundishaji, maudhui yake ya ufundishaji. Kwa wewe unayenitazama, pia kwa ushauri tu wa bure, jitahidi pia kuchuja walimu wanaokufundisha mahusiano. Ni walimu wa aina gani unawachagua kukufundisha mahusiano? Walimu wako wengi sana, lakini jitahidi kuchuja, kuangalia yule anayeendana na wewe na kile ambacho unatamani kukipata kutoka kwenye mahusiano yako. Siku zote huwa nasema kwamba kile ambacho kinakutesa ni usichokijua, kwa maana kwamba kuna taarifa fulani ukiipata inaweza ikabadilisha maisha yako. Taarifa hiyo unaipataje? Unaweza kuwa kwa kusikia, kwa kusoma, kwa nini? Lakini mimi kuna taarifa niliipata kupitia kwenye kitabu cha mgeni wangu wa leo anayeitwa Pastor Deogratias Sukambi. Naye maisha yangu kidogo yalibadilika kwa sababu kuna vitu vingi nilivijua. Kitabu chenyewe kinaitwa Usilolijua Kuhusu Wanaume. Kimelenga wanawake, lakini naamini kabisa hata wanaume wakikisoma wanaweza wakajifunza vitu vingi sana kuhusu wao wenyewe, lakini pia jinsi ya kuishi na sisi wanawake. Ni jambo moja ambalo linatutesa sana, tunaharakia kuingia kwenye ndoa alafu kumbe hatujuani, hatujui hulka ya mwanaume. Na hapa ndo inakuja ile dhana kwamba hata kwenye kitchen party au hizo bag party sijui zinaitwa za wanaume, basi inabidi tufundishwe sisi wanawake, tufundishwe na wanaume, na wanaume wafundishwe wapate kusikia kutoka kwa mwanamke. Na hii ameiainisha pia kwenye kitabu chake indirectly. Kwa hiyo niko na mtu wa nguvu leo, mwana SNS unanifuatilia, unayefuatilia Fix You. Jina langu mimi ni Irene Kamgisha, usibanduke, tunaingia darasani. Leo ni darasani, ni madini after madini. Karibu sana Pastor Deo.
Asante sana Irene.
Naam, natambua wewe ni pastor, natambua wewe ni pastor, si mchungaji, mwandishi, mwanasaikolojia, baba na mke, una mke pia na watoto wengi wa kiroho na kuna lingine la ziada ambalo nalifanya zaidi ya hapo?
Mchungaji. Yes. Yep. Na kimwili. Umenifanya niamini kwamba unanifahamu vizuri sana kwa sababu ni kama najaribu kufikiri kwamba ulioyasema umeamaliza, lakini pia labda kwa kuongezea, mimi ni founder wa movement inaitwa Family Gathering ama kusanyiko la familia. Ni movement ambayo tumelenga kuleta suluhisho kwenye eneo la mahusiano, ndoa pamoja na malezi. Sasa wengi wanaonifahamu wananijua kwa jicho la mchungaji, wengine wananijua kwa jicho la mwanasaikolojia. Kwenye Family Gathering huwa nakuwa na macho yote mawili. Utaniona nikiplay kama mchungaji na mwanasaikolojia at the same time.
Okay.
Yeah.
Sawa, I would love to see that. Haya, kwenye kitabu chako cha Usilolijua Kuhusu Mwanaume, ni kitabu kizuri sana by the way. Kazi yako ni njema sana.
You tell me.
Oh yeah. Haya, sisi wanawake tuna tabia ya kumwangalia mwanaume kwa nje.
Yeah. Yeah.
Tunaona misuli, ndevu, nini. Tunadhani ule ndio wanaume.
Mm-hmm.
Nafikiri ni chapter yako ya kwanza pale umeandika kuhusu wanaume wa mwanaume.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikawa najiuliza huyu pastor anamaanisha nini? Nitaquote ulichoandika, umesema uimara wa mwanaume upo katika utu wake wa ndani, sio ile jinsia tunayoiona kwa macho ya nje.
Mm. Mm-hmm.
Sasa unamaanisha nini unapokuwa unazungumzia wanaume wa mwanaume? Ni nini?
Mm.
Kwa sababu si tunajua jinsia, muonekano na nini.
Mm. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya changamoto za kimahusiano kwenye jamii zimesababishwa na watu kutoelewa ya kwamba swala la mwanaume kuwa mwanaume linaanzia ndani.
Halianzii katika muonekano wa nje. Unaweza ukamtazama mwanaume katika shape yake, lakini ndani anavyojitazama yeye mwenyewe na anavyojihisi yeye mwenyewe, kuna dosari kwenye namna anavyojitazama, kiasi cha kwamba wakati mwingine anaweza akajikuta anahitaji kupata vichochezi kutokea nje vya kumfanya aweze kucompensate yale mapungufu ambayo ndani anayo. Kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye ili ajisikie kwamba ni mwanaume lazima awe na wanawake wengi, na ni lazima isipite siku bila kufanya ngono, kwa sababu kwake yeye ngono ndio inamfanya ajisikie kwamba ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kuwa na hela ndio kunamfanya ajisikie ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kumpiga mke wake ndio inamfanya ajisikie kwamba ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kuwaumiza watu wengine ndio inamfanya ajisikie mwanaume. Mwanaume yote ambaye unaona ni abusive, ananyanyasa watu, anawaumiza watu, anawafanyia watu ukatili, anaenjoy tu kuona watu wengine wanaumia kwa ajili ya furaha yake. Mwanaume ambaye akiziona pesa anavurugwa, akiona pombe anavurugwa, akiona mwanamke anavurugwa, hiyo ni dalili ya kwamba anahitaji kichochezi kutokea nje ili kukava lile gap la ndani la mapungufu ya vile anavyojiona kama mwanaume. Kwa hiyo katika chapter ile ya kwanza ya kitabu changu ndio nikaandika wanaume wa mwanaume.
Mwanaume.
Kwa maana wanaume wa wanaume ni ile hali ya ndani ya mwanaume kujihisi na kujikubali kama mwanaume, ambayo ndio inamfanya aweze kusimama kama mwanaume, whether ni katikati ya kundi la marafiki zake, sehemu ya kazi, au hata kwa mwenzi wake wa kike, kwamba I'm a man, mimi ni mwanaume, sihitaji chochote cha ziada kutoka kwako ili kwamba ni justify wanaume wangu. Na wanaume wa mwanaume ukitikiswa, huwa anageuka kuwa kiumbe ambacho ni ngumu sana kukielewa. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa na wanaume sasa hivi kwenye jamii ambayo wanafanya matukio ambayo ukiangalia unasema hakupaswa kufanya, lakini kwa nini alifanya na anaona ni sawa kufanya? Kwani tumekuwa na wanaume ambao mpaka anajibadilisha sura, anataka kuwa kama mwanamke. Tumekuwa na wanaume ambaye kunyanyasa mtu, kufanya vitendo vya hovyo sana, anaona ni kawaida tu. Ni dalili ya kwamba jinsi anavyojitazama kama mwanaume kuna dosari ndani. Sasa jamii inapaswa kuelewa ya kwamba wakati tunamwangalia mwanaume kwa nje, kuna ule utu wa ndani. Ukijeruhiwa ule utu wa ndani, basi hilo ni tatizo. Na nani anaujeruhi utu wa ndani? Malezi, makuzi, na wakati mwingine hata uzoefu wa maisha. Tumekuwa na wanaume ambao pengine wakati wa utoto wake aidha alikuwa over neglected, alinyanyaswa, alikandamizwa, aliumizwa, au alikuwa overspoiled, tunasema overprotected, alidekezwa kupita kiasi, hakuandaliwa katika namna ya kukomaa kukabiliana na maisha ambayo yanaelekea kutokea mbele yake. Haya makundi mawili ya wanaume ambayo alikuwa overprotected au alikuwa over neglected, hawa wote huwa wana develop tatizo la kupoteza hali ya kujihisi na kujikubali kama wanaume.
Haya, hayo ni mambo ndugu yangu, wewe uliye single, hongera sana kwa kupata habari hii ukiwa hujaingia kwenye ndoa. Na wale wenzangu tulioko kwenye ndoa, basi hapa kuna mambo mawili matatu ya kuchukua. Mimi natamani kujua mwanamke wakiwa kwenye mahusiano, mwanamke anaweza akautengeneza huo wanaume wa mwanaume?
Mwanamke hautengenezi, hawezi kuutengeneza wanaume wa mwanaume, isipokuwa anaweza akaongezea, akaupaka, tuseme akaupaka rangi na kuupendezesha. Kwa sababu wanaume wa mwanaume unajengewa msingi akiwa mdogo. Katika kipindi cha miaka 4, huwa nasema miaka 4 mpaka 13 ndio huwa inaamua kiumbe chochote duniani kitakuwa na mwitikio gani kwa habari ya matukio yatakayotokea kwenye maisha yake kwa siku za usoni. Tabia ambazo unazo wewe Irene leo hii unaweza ukahisi kana kwamba zimetokana na juzi, lakini ukweli ni kwamba maisha yako, experience ya maisha yako ukiwa na umri wa miaka 4 mpaka 13 ndio umetengeneza foundation ambayo vingine vyote ambavyo leo hii upo vinajengwa katika huo. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia mtu ambaye pengine kama ni serious relationship tunazungumzia mtu ambaye ana umri miaka 20 kwenda juu. Huyu ni mtu ambaye huku tayari chini ameshatengenezewa msingi ambao huwezi kuubomoa isipokuwa unajenga juu yake.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mwanamke unapokutana na mwanaume lazima uelewe ya kwamba wewe unaweza ukawa tu unaongezea au yani hapa unaongezea chema au kibaya. Yani unaweza ukawa unafanya vitendo ukajikuta ni kama unatonesha kidonda, au unaweza ukafanya vitendo vya kuchochea mwanaume kuendelea kujikubali zaidi na kujiona kwamba ni mwanaume zaidi. In fact, labda nikupe hii siri. Wanaume wengi inaaminika kwamba wanaingia kwenye mahusiano na wanawake kwa sababu miongoni mwa hitaji ambalo limekuwa maarufu sana ni ngono.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba si ngono. Ukweli ni kwamba wanaume wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wanataka kuyatumia yale mahusiano kama kitu cha kuwafanya wajisikie kwamba wao ni vidume.
Mm.
Yeah. Ila ngono ni kimojawapo kati ya hivyo. Sema sio bigger picture.
Mm.
Bigger picture ni kwamba nataka nijisikie kwamba namiliki Irene, ya kwamba mimi ndio kichwa, mimi ni mwanaume, mimi ni kidume, namhudumia na nampenda, ananipigia simu, anajilalamisha kidogo, ana mahitaji yake na ya serve.
Mm. Mm.
Kwa mwanaume hata kama unampatia ngono lakini hajisikii kama akiwa mbele za macho yako hajioni kwamba he's in control, yani yeye ndio the leader, ndio kiongozi, ndio kichwa, hata ile ngono inapoteza thamani. Ndio maana sasa tumekuwa na movement kubwa sana ya wanawake wanajipanga kwenye hilo eneo, alafu wanajikuta mbona nilimpa jana na kesho akanichiti.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Anashindwa kuelewa kwani jana hakutosheka. Ni kwamba bigger picture sio iko kitendo.
Mm.
Bigger picture ni kwamba anataka kujifeel kwamba he is a man. Sasa kama huku ndani kuna majeraha, maanake kazi yako ya kumfanya ajisikie mwanaume inakuwa kubwa.
Mm.
Kwa sababu shughuli aliyotakiwa kufanya mama na baba unaifanya wewe.
Ndio.
Shughuli aliyotakiwa kufanya mwalimu wake wa shule msingi unaifanya wewe. Shughuli ambayo alitakiwa kufanya marafiki zake wakati anakuwa unaifanya wewe. Kwa hiyo unajikuta ghafla mke au mchumba anakuwa overwhelmed kwa sababu jukumu la kumfanya huyu jamaa ajisikie mwanaume limekuwa kubwa sana.
Mm. Hapo sasa naomba nikudakie juu kwa juu. Kuna jambo umeliandika pia, umesema kwamba mwanaume kuongelea jambo linaloumiza hisia zake ni ishara ya udhaifu kwake. Sasa mwanaume huyu unakuta ana hiyo shida kutoka utotoni na kuongelea hisia hawezi maybe.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mimi sasa kama mwanamke ambaye niko kwenye maisha yake najuaje?
Nimeandika kitu kimoja ambacho labda kabla sija kujibu hapo nikiainishe. Sisi wanaume tunathamini mioyo yetu kuliko miili yetu.
Mm. Yes.
Yeah, na nyie wanawake mnathamini miili kuliko mioyo. Ni rahisi sana mwanamke kufungua siri zake akawaambia watu. Ni rahisi sana, it's easy.
Na friji haigandishi.
Unakutana na Bolt, nani boda boda ni Bolt, umjui, unaanza tu kumwambia ni haya maisha, haya mahusiano, haya nini, ukafunguka.
Eh.
Ninyi siri zenu sio muhimu sana kuliko miili yenu. Ni rahisi sana kuongea siri zako, lakini kutoa mwili wako ni changamoto.
Mm.
Sisi wanaume miili yetu sio ya thamani sana, mioyo ndio ya thamani. Kwa hiyo mpaka siri, yani mambo ambayo yananijeruhi, hofu zangu, vipaumbele vyangu, maono yangu, kukufungukia, kukwambia inachukua nguvu kubwa sana, kama ambavyo inachukua nguvu kubwa sana kwa mwanamke kutoa nguo zake kulala na mtu.
Yaani siri zile. Ndio maana.
Ile nguvu unayoitumia kutoa nguo kulala na mtu ndio nguvu ambayo anaitumia mwanaume kufungua moyo wake. Kwa mwanaume anahitaji kwanza akuamini kwamba una uwezo wa kubeba siri zake na utazikeep, utanyamaza kimya na hautachanganyikiwa, hauta freak out akikwambia mambo yake. Kwa atakuwa anakuangalia akiona huyu kama hawezi kuzibeba, atakaa kimya. Anakupenda, anakuthamini, anakujali, lakini hata kufungukia moyo wake. Ila mtakuwa tu mna mahusiano mazuri. Kwa sababu kwa mwanaume anapofungua hisia zake za ndani, manake anakuwa mdhaifu kwako, una uwezo wa kumcontrol unavyotaka. Kwa ili usimcontrol, anawahi kujizuia.
Mm. Mm.
Kama ambavyo mwanamke akishatoa mwili wake, mwanaume anakuwa na nguvu sana kwake, ana uwezo wa kumcontrol zaidi kuliko yule ambaye hajalala naye. Kwa hiyo na sisi tuko hivyo, nikitoa moyo wangu unanicontrol, una uwezo wa kunicontrol. Sasa wewe ni nani mpaka nikupe mamlaka ya kunicontrol? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo lazima niviangalie ili nifunguke sasa, nijiangushe kwako.
Kwa hiyo inachukua muda gani sasa? Yaani hapo inachukua muda gani kuniangalia na kuniskrini mpaka uniamini sasa na huo moyo ndugu yangu?
Inaweza ikachukua siku moja na inaweza ikachukua miaka 20.
Nategemeana.
Inategemea tu stamina yako. Ni kwamba wanaume tupo hivi, kabla sijaanza kukwambia mambo ya msingi yanayohusiana na maisha yangu, nitakupima ni kwa kiwango gani unaweza kustahimili kuvumilia mambo yangu ya kipumbavu.
Mm.
Kwa hiyo nikija na upuuzi wangu, nikija na mambo yangu ya kijingajinga ambayo kwako wewe haya make sense, nikakwambia, how do you take it? Unayachukuliaje? Ujinga ujinga. Kuna ujinga ujinga tu, tumepita njiani nikamuona binti ana rangi nyeupe, nikakwambia angalia yule dada mrembo. Okay. Kwa hiyo wewe unaichukuliaje? Kama ujinga wangu huwezi kuubeba, mambo yangu ya msingi huwezi kuyabeba. Kwa hiyo atakuangalia reaction yako. Sasa naona hili ni umechoka kabisa na hiyo.
Haya bwana. Nimechoka, yani sijaelewa kwa sababu I mean, yani kwa sababu sisi tunafungukaga, yani sisi tuko kama vitabu.
Yeah. Yeah.
Yani ukitaka kumjua mwanamke msikilize tu, anakuambia kila kitu, everything, na wala hawazi.
Msikilize, yeah. Na wala hawazi. Wala hawazi.
Yeah.
Sisi tunawaza sana na calculate nikimwambia nini kitatokea. Kwa hiyo ndio maana wanaume wengi wanakuwa kimya. Unajua tumeshakutana na hizi story, watu wanasema wanaume ni wakimya. Yaani wanaume, yani mume wangu mimi ni mkimya. Ah, sio mkimya, hakuamini.
Sio mkimya. I say sad truth.
Hakuamini. Kuna watu ambao anaongea nao.
Kweli mchungu.
Kuna watu anaongea nao. Kuna watu anapiga nao mastori ambayo huwezi amini. Lakini akija kwako anakuwa kimya. Kwa nini? Kwa sababu anapiga hesabu, anaona huyu bwana huyu friji haigandishi huyu.
Friji haigandishi.
Yaani hapa tunaweza tukachange atmosphere ikabadilika at any point in time. Yaani unaweza kuta tuna make joke ndani ya nyumba, ghafla mwanamke kasha change. Aha, kumbe ndio mambo yako. Anaona ah, okay, sasa wewe. Ndio maana unakuta wakati mwingine wanaume wengi hawapo comfortable kwenda na wake zao outing.
Yeah.
Hawawezi kujimix nao sehemu zao za starehe na vitu kama hivyo. Kwa nini? Anaona wewe tunaweza tukaenda kwa amani tukarudi tumegombana, kwa sababu haustahimili kuniona katika upuuzi wangu.
Tumegombana. Na vivyo hivyo sitakuhusisha kwenye mambo yangu, sio?
Yeah, of course, kama mambo ya, kwa sababu kiboksi cha siri kina upuuzi na kina mambo ya msingi.
Kwa hiyo unamueliminate kabisa.
Kwa hiyo nikikifunga kwenye upuuzi na mambo ya msingi yanafungika, yanafunga kote.
Unafunga. Okay.
Yeah. Kama tu ambavyo hivyo, kwa mfano nikisema nikikuletea zawadi ukasema ni mbaya, nafunga kiboksi cha zawadi. Kwa hiyo hata hizo nzuri hutapata. Umeelewa eh?
Okay.
Kwa mfano nikikwambia chakula chako kibaya ukakasirika, sitakwambia kizuri. Hata kama kiwa kizuri sitakwambia, kwa sababu kiboksi cha chakula kizuri na chakula kibaya ni kiboksi kimoja.
Kimo.
Nikikwambia hujapendeza ukakasirika, na ukipendeza sitakwambia, kwa sababu ni kiboksi kimoja. Yeah.
Haya bwana. Mambo hayo. Haya wanawake mpo jamani, mnaelewa lakini kinachoendelea hapa.
Yeah.
Mimi nataka tumsaidie mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu anaitwa Mama's Boy.
Mama's boy, wow.
Mama's Boy. Yaani huu mwanaume bwana hawezi kula chakula mpaka apige mama nile.
Yeah.
Huyu mwanaume bwana hawezi kununua kiwanja mpaka apige mama ninunue kiwanja. Huyu mwanaume hawezi kutoka auti na mkewe. Mama nije naye. Mama, yani kila kitu ni mama, kama si mama ni dada, kama si dada basi ni ndugu yake fulani.
Yeah.
Yani lazima ausi jambo lake la kifamilia au jambo lake la kimahusiano lazima ahusishe kwanza mtu fulani wa nje, halafu ndo arudi sasa kwa mke wake kuwa labda huyo mwanaume anayetarajiwa.
Yeah.
Huyu sasa inakera.
Sana, nakuelewa. Inakera sana.
Inakera.
Inakera sana. Lakini ni ukweli ni kwamba kama haujaingia kwenye commitment za mahusiano ya kindoa na mwanaume wa hivyo, nikushauri usiingie naye. Usiingie naye. Unampenda kiasi cha kufa na naomba ufe na upendo wako, usiingie naye. Lakini kama imetokea kwamba tayari uko ndani ya ndoa na mwanaume wa namna kama hiyo, kama nilivyosema, ukiona mwanamume amejiattach na mtu fulani sana, maanake huyo mtu ana siri zake nyingi. Yes. Kabisa. Ana siri zake nyingi na ndio ana control maisha yake. Yaani ukweli ni kwamba huyo mama ambaye wewe unagombana naye ana nguvu kwa mume wako kuliko wewe ambaye ni mke. Labda niweke vizuri ili kwamba uweze kuelewa. Kwa mwanaume unawezekana ukawa umeshikilia cheti cha ndoa, lakini kukawa na kiumbe kingine chenye nguvu kwenye moyo wake kuliko wewe mwenye cheti cha ndoa. And it's very okay.
Asante baba.
You need to understand that.
I cannot understand that.
Thank you so much. Sasa kwa sababu huwezi kuelewa, nitakwambia kitakachotokea. Kitakachotokea ni kwamba huyo mtu unayepambana naye atavunja hiyo ndoa yako, whether ni emotionally or physically, inaweza ikavunjika kabisa.
Hiyo ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kukifanya? Huwa nawashauri wanawake hivi, ukiona kuna kiumbe chochote kimekamata moyo wa mume wako, tengeneza urafiki na iko kiumbe kwanza. Tengeneza urafiki na iko kiumbe kwanza. Kwanza, sijasema utengeneze urafiki daima.
Kwanza tengeneza urafiki na iko kiumbe, kwa sababu hauwezi kuwa na amani na huyo mwenzi wako mpaka awe na uhakika huna ugomvi na yule mtu kule. Kwa hiyo namna nzuri ni kwamba anakuwa controlled na mama, ndio mme wako. Wewe kuwa karibu na mama kuliko yeye kwanza. Alafu kutokea kwa mama anza kumcontrol yeye mme wako kiasi cha kwamba ifike wakati ya kuamini wewe kuliko yule mama. Yaani ifike wakati ili awasiliane na mama inabidi apitie kwako, kwa sababu mama anakuamini wewe kuliko yeye.
Oi. Yeye. Ai. Haya sasa.
Alafu from there anza kumbadilisha sasa, umfanye vile anavyotaka kwa kumtumia yule, unamkaanga kwa mafuta yake mwenyewe.
Ai. Bwana hapo bwana pagumu bwana.
Ni pagumu, lakini
No, kwa sababu nakwambia hivyo, unaweza ukakuta huyu mama labda anipendi. Hapo sasa tunaanza kuingia kwenye issue za wakwe.
upo sahihi kabisa. Na unajua kwa nini hakupendi?
Anipendi. Yaani sasa wewe kutwa unapiga simu, unanunua kile, unajipendekeza, unafanya kila kitu. Lakini huyu hakukubali tu, hakupendi.
Irene, unajua kuna wakati kwenye maisha ili ufanikiwe inabidi utengeneze urafiki na adui zako.
Ndio.
Wanasema if you cannot fight them, join them.
Join them.
Narudia, huyo kiumbe unayegombana naye ana nguvu kwenye moyo wa mume wako kuliko wewe. Usijaribu kujidanganya. Unaweza ukajitia moyo. Of course kuna maombi, kuna deliverance, kuna ile imani ya kwamba you know what, lakini ukweli ni kwamba mimi nimeandika kitabu cha Usijue kuhusu wanaume, I know men. Huyo kiumbe unaogombana naye ana nguvu sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu kubwa sana lakini ukalose at the end of the day. Kwa nini? Kwa sababu kabla wewe hujakuwepo kwenye maisha ya huyo mwanaume, yule alikuwepo.
Alikuwepo yule.
Na hujui alipanda nini kwa yule mtu, hujui.
Hakika, hakika.
Sasa ukitafuta ukakijua, ni rahisi kuweza kuki-override kile kitu.
Umeenda mbele yangu. Kuna sehemu hapa nilikuquote, umeandika kwamba mwanaume ana tabia ya kumheshimu kupitiliza mtu ambaye amewahi kuchangia kwa namna moja ama nyingine kumfanya ajisikie kuwa yeye ni mwanaume.
Ni mwanaume. Yeah.
Sasa hapo umetajataja watu kadhaa, au sina shida nao, lakini huko mwishoni ukaja ukasema hata huyo mtu anaweza akawa ex wake.
Ex wake.
Yani inakuwaje? Yani
Inauma, inauma, lakini ni ukweli. Sisi wanaume tupo hivi, Irene. Nikiwa kwenye kipindi cha crisis, kwenye kipindi cha mpito kwenye maisha yangu ambacho nilikuwa ninajitafuta na nikawa nimepoteana, akatokea mtu ambaye mimi nitamuona kama mwokozi, akanitoa pale. Huyo mtu huwa anaacha alama ya kudumu kwenye maisha yangu. Yaani siku zote nitaenda lakini nitarudi. Ni hekima ya yule mtu ndio itaamua usalama wangu. Kwa sababu akisema chochote nitafanya. Kwa nini? Kwa sababu at a certain point in my life yule aliact kama masihi wa kunitoa kwenye crisis fulani. Though inawezekana hakuwa meant kuwa mke wangu, lakini ile thamani yake itabaki.
inabaki.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui kuhusu wanaume. Sisi wanaume huwa tukiwa na lengo fulani huwa linakuwa na nguvu kuliko hata upendo. Yaani naweza nikawa nakupenda, lakini ule upendo wangu usiwe na nguvu kama nikiwa na lengo fulani na wewe. Yes. Ndio maana wanaume wenye hila ambao wana tendency ya kuwachezea wanawake huwa ndio wanawachezea kirahisi kuliko wanaume wanaowapenda kweli kweli. Kwa sababu mwanaume ambaye anakupenda anaweza kana akawa hana energy kuliko yule mwenye lengo. Mwenye lengo anaweza akachati na wewe mpaka saa 8 usiku. You are sweet, you are lovely, you are baby girl. Sio kumbe ana kamchezo chake anakataka tu. Yaani na ukikosea tu ndio unagundua huyu mwamba alikuwa alipendi, alikuwa na jambo lake tu.
Anipendi.
Alipomaliza jambo lake imetoka hivyo. Kwa hiyo kama nina malengo yangu na mtu akatengeneza mchango kwenye hayo malengo, huyo mtu anatengeneza kumbukumbu ya kudumu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo at any point in time akipop up nitamsikiliza. Nitamsikiliza kwa sababu gani?
Yaani hata kama nini utamsikiliza.
Nitamsikiliza kwa sababu sisi tupo hivyo wanaume tuna tendency ya kulipa fadhili. Yaani nikifanikiwa, yule aliyenisaidia kufanikiwa huwa nataka kumlipa kwa chochote. Yaani nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Ndio maana wanaambia wanawake hivi, na wewe nakupa siri sasa hivi.
Nipe tu kwa kweli.
Ukitaka umkamate mwanaume, weka pembeni mahitaji yako. Yaani jifanye kama mahitaji yako wewe sio ya msingi.
Sio ya msingi.
Yaani wewe swala la kupendwa, kujaliwa, kutumia message, jifanye kama you don't care about it. Kuwa busy na mishe zake. Yaani wewe kuwa busy na malengo yake, maono yake. Yaani jifanye kama yeye ndio kila kitu. Yaani wewe, mimi wewe achana na mimi brother, wewe pambana, mimi nipo hapa nyuma na kupush. Wanaume tupo hivi, ukishani push kwenye yangu, Nikikucheki nikakuta kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo, huwa nageuka naanza kukunufaisha kufanya ya kwako kuliko vile ambavyo ungedemand kutoka kwako.
Imeisha hiyo. Nimeielewa.
Yeye umeielewa basi, wewe kuwa busy tu.
Mjadala umeisha. Imeisha. Imeisha hiyo, atanikoma.
Yeah, yani wewe kuwa busy tu.
Sasa nikurudishe kidogo kule mwanzoni.
Yeah.
Kuna hawa wanaume wapigaji na wanyanyasaji, wanamnyanyasa mwanamke kihisia au sana sana kihisia na wanapiga physically, anapiga.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Najua kwamba sisi tunaona matokeo kwamba huyu mwanaume ni mpigaji au huyu ni mnyanyasaji, lakini from kitabu chako huku nataka kujua tafsiri yake halisi ni nini.
Mm-hmm. Yeah. Very good. Tunasema sisi nyewe wanawake kwa asili, mnapokuwa mmetokota ndani kihisia, yani umeshavurugwa, huwa mnafanyaga verbal expression.
Yeah.
Yani mkiwa ndani mnaongea, vitendo vyote vina shut down.
Lazima tuongee.
Yani mwanamke akishavurugwa ndani, kazi haziendi, sijui uko ndani, sijui nyumba hauendi, nini, kila kitu kina shut down, kila kitu kina shut down. Anataka kwanza aongee, yani huku ndani kitoke.
Vitoke.
Sisi wanaume tukivurugwa ndani huwa tunakaa kimya, tunafanya physical expression.
Physical expression.
Physical expression maana yake tunafanya kitendo, hatuongei. Tukivurugwa hatuongei, tunatenda.
Amuongee ila mnatenda.
Kwa hiyo unakuta kuna mwingine mwanaume akivurugwa ndani anaenda kunywa bia, mwingine akivurugwa ndani michepuko, mwingine akivurugwa ndani anakupiga kofi, mwingine akivurugwa ndani anaangalia movie mpaka asubuhi, mwingine akivurugwa ndani anaenda kufanya kazi mpaka anakesha, mwingine akivurugwa ndani yani unaona vitendo, lakini vile vitendo actually kwako wewe ndio yalikuwa yale maneno, kwake yeye ndio vitendo. Vile vitendo anamaanisha huku ndani hakuko sawa.
Hakuko sawa.
Kwa tunapoona wanaume wanafanya vitendo vya ukatili na unyanyasaji, ni dalili kwamba kuna kitu ambacho huyu mwanamke alikifanya ambayo differently huwa ni verbal, amemwabuse verbally, mwanaume akafanya physically. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akaamka akampiga tu mwanamke bila sababu. Kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho huyu mwanamke alikifanya. Lakini nitoe angalizo. Wanaume huwa wanatofautiana stability, stamina yao ya kujizuia wanapotokota kihisia. Kwa kuna wale ambao wako so stable kiasi kwamba unaweza ukamtukana ukamkejeli na akatabasamu akamwambia okay, you are my wife, it's okay, it's fine.
Ni wepesi.
Na kuna wale ambao ukifuata mwe unalo.
Mjumbe.
Sasa nini kimesababisha wawe unstable emotionally? Hapo ndo tunakuja kwenye swala la mental health issue, tatizo la afya ya akili, kwamba wanaume hawa ambao wanafanya unyanyasaji, most of them, zaidi ya 90% niseme, huwa wengi wao wanakuwa na personality disorder, wanakuwa na majeraha fulani ndani ambayo yametokana na aidha malezi, makuzi, uzoefu wa maisha. Wewe mwanamke ambaye umejikuta kwenye mahusiano ni mwathirika tu, yani umejikuta katikati ya hilo zengwe ambalo lilitokea kwenye maisha yake. Sasa matokeo yake unajikuta unajaribu kujitetea nafasi yako kama mwanamke, kudai haki zako, unamprovoke kirahisi kwa sababu stability yake ni ndogo. Kwa hiyo kinachotokea ni aidha amekupiga au amekufanyia unyanyasaji fulani wa kihisia. Lakini kinachofanya vile vitendo sio yeye, ni jeraha fulani ndani. Sasa sisi tunaiona tukio, ameua kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Hakuna kiumbe kinaua kwa sababu ya wivu, hakijazaliwa. Huyo ana wivu, huyo kuna kitu tunaita insecurity, hali ya kuto kujiamini.
Kujiamini.
Na kwa sababu hajiamini anajihami, na kule kujihami kunamfanya anafanya kitendo cha kumwabuse mtu mwingine. Lakini wivu hauui mtu. Wivu hauui.
Ni hisia tu.
Yes, wivu hauui.
Kwa sasa hawa wafanyeje? Yani manake unaweza kuta tunatazama hapa na mpigaji, tunatazama na mtu mwenye wivu kupitiliza mpaka anakauka na
Yeah. Mm-hmm. Niseme kitu kimoja. Mwanaume mwenye wivu ni mwanaume ambaye anasubiri kuona kitendo kilichofanywa cha usaliti na mke wake, ana react. Huo ndio wivu. Lakini ukijiona wewe kama mwanaume unanisikiliza, niongee na wewe, ukiona kwamba unajihisihisi, yani mwanamke hajafanya tukio lolote, haujawahi hata kuhisi kwamba ana cheat, lakini umechukua simu yake unaangalia, mara leta simu, mara umeclear conversation, mara sijui ulikuwa unaongea naye, mara weka loudspeaker hapo nimsikie huyo ni nani. Ukiona unahisi unaishi kwa kujihisihisi, ujue una shida fulani, una shida fulani inakusumbua. Au ukiona mwanaume ambaye haupo comfortable mke wako akiwa ana hela, haupo comfortable mke wako akiwa na marafiki, haupo comfortable mke wako akienda kanisani amependeza, yani akipendeza unapata shida, that's a sign kwamba something is wrong. Kuna moto unawaka mahali na huo ni moshi. Na hilo tatizo ukililea uko baadaye litakuua, aidha utaishia gerezani au utajiua au utakuwa na tabia za kujiua taratibu, pombe sana na vitu vya ovyo ovyo. Lakini at the end of the day historia inaonyesha watu hawa wenye tatizo huwa hawafi vifo vizuri, kwa sababu kile kidonda kinaendelea kumtafuna ndani. Utamlaumu mkeo, utawalaumu watu, utafanya kila kitu, lakini trust me, you have an issue. Na hilo tatizo mke wako hawezi kukusaidia. Unahitaji msaada wa kisaikolojia.
Huyo ni pasta, kumbuka eh? Anaongea hivyo.
Yeah.
Huyo ni pasta.
Anahitaji msaada wa kisaikolojia. Na huo msaada huwa it's very painful process. Ni kwa bahati mbaya. Mimi ninafanya therapy za masuala ya mental health. Watu wakija watu 10 wanaomalizaga ni watatu, 7 huwa wanakimbia katika. Kwa sababu tunachokifanya ni kwamba tunachimbua vile vidonda ambavyo wewe unahisi ulishapona, tunaanza kuvimenya vya tangu utoto huko, tunamenya yale maumivu. Huwa ni makali sana Irene, kwa sababu ni maumivu ambayo hata wewe hujui kwamba unayo. Kwa hiyo nikianza kukuchimba, wengi yale maumivu huwa akiondoka harudi tena.
Anaona basi tu ngoja nibaki hivi hivi.
Atakwambia tu kansela, ngoja niendelee kunywa bia nipoze ya maumivu kuliko kwenda kuyafungua. Yeah.
Alright, kwa hiyo mnahitaji msaada wa kisaikolojia jamani.
Yeah.
Pasta pale umeandika kwamba unasema mwanaume anapenda mwanamke mwenye uwezo lakini huchukia mke mwenye uwezo.
Aha. Mke mwenye uwezo. Yeah.
Sijaelewa. Unawezaje ukapenda mwanamke mwenye uwezo, huyu huyu ndo mimi Irene, alafu ukachukia tena mke mwenye uwezo?
Yeah. Yeah. Mke. It was very, very interesting. Wanaume kwa kawaida huwa tuna admire watu wenye uwezo kuliko sisi. Yaani unajua, kwa mfano mimi hapa hata mtu ninayemfuatilia ili anifundishe lazima niwe na uhakika amenizidi elimu, amenizidi akili, amenizidi pesa. We admire people who have got abilities. Sisi tunamjaji mtu kwa ability zaidi. Sisi ni wanaume tulivyo. Kwa hiyo nikikutana na wewe Irene, ni mzuri, una shepu, una cheo, una sauti nzuri, unaimba vizuri, ni maarufu. For as long ni mwanamke, nitakuadmire, nitakupenda, nitakushawishi, nitataka kuwa na wewe. Ila nikikuoa ukawa mke, huo huo uwezo wako utakugeuka, utaanza kukuumiza. Nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba nilisema mwanaume anaoa ili kwamba ajisikie yeye ni kidume. Kwa hiyo uwezo wako ukianza kuthreat, ukianza kutishia nafasi yake kama mume ndani ya nyumba, anaanza kupambana na uwezo wako. Na anapopambana na uwezo wako, unaweza ukahisi ana ugomvi na wewe. Hana ugomvi na wewe, ana ugomvi na cheo chako, ana ugomvi na uzuri wako. Kwa nini wewe unaletea uzuri mpaka ndani? Unaletea hiyo shape mpaka ndani, unaletea akili zako mpaka ndani, unaletea cheo mpaka ndani.
Ndio maana
Kwa hiyo unajikuta anaanza kupambana na hizo achievement zako. Kwa nini zina threat nafasi yake kama mume kwenye nyumba?
kama mume.
You see that?
Kwa hiyo sasa wanawake tufanyeje? Kwa sababu tuko kwenye ulimwengu sasa hivi, a woman is empowered, powerful.
Women, the future is female. The future is female.
Yes.
I like that.
Hiyo haiwezi kukwepeka.
Haiwezi kukwepeka, na huwa napenda kuwashauri wanaume kwamba we guys, we need to get ready for it. Lazima tujitahidi kuielewa, lakini hey, trust me, you cannot fight against nature. Ipo hivi, wanaume anapenda hivi. We nenda kule nje, kawaonyeshe akili zako, kawaonyeshe uzuri wako, kawaonyeshe cheo chako, kawaonyeshe pesa zako kule nje. Ukifika kwenye geti la nyumbani, toa uzuri, shepu, pesa, cheo, hadhi, weka kwenye pochi.
Vua
Ukiingia ndani ya nyumba, let him be a man. Wewe ndio kidume, wewe ndio mwamba, wewe ndio kubwa la maadui. Yaani bila wewe mimi, yani bila wewe mjini siishi hapa. Yaani wewe, angalia kitu kimoja, wanaume huwa wanatekwa mioyo sana na wanawake ambao wanajibebisha, wanajidekeza, wadhaifu, wanyonge, wanaojifanya hawawezi chochote. Ndio wanawa control wanaume. You know why? Kwa sababu tunapenda kujisikia vidume. Kwa najikuta mahali pekee ninapopaogopa ni nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu mke wangu ni kama nanili.
mwanaume mwenzio.
Sio mwanaume, si bora angekuwa mwanaume kama nanili afisa upelelezi Central pale. Yaani nikifika tu, ulikuwa wapi? Kwa nini? Ilikuwa na wanawake siku hizi wana maswali magumu.
Hatunayo sana.
Na wanaume siku hizi wanaogopa kwenda nyumbani kwao.
Ndio maana wanajaa sana kwenye mipira huko, kwenye baa. Unaona, kwa sababu kiukweli anapiga hesabu, nikienda sasa hivi yule mwanamke itakuwa ni mtafutano. Kwa kimsingi wanawake nataka muelewe, wanaume hawana ugomvi na ninyi na wala hawana ugomvi na mafanikio yenu, ila wana ugomvi na the fact ya kwamba mafanikio yanamfanya anashindwa kujiona mwanaume. Ni kazi hiki kwa mwanamke yote anayenisikiliza. Mwanaume anapokuwa hahitaji akili zako, unajitesa bure. Hahitaji akili zako. Akili zako wewe tumia kazini, kwenye biashara. Mwanaume anahitaji kiumbe kimoja kitakachokuwa kinamsifia tu.
Wacha. Kumbe wanaume mnapenda kusifiwa pia.
Masifa, sio kusifiwa, tunapenda masifa. That's the difference. Nyie mnapenda kusifiwa, sisi tunapenda masifa.
Masifa ndo.
Tofauti yake ipo hapa. Wewe Irene unaweza ukapendeza, ukasubiri niwaambiwe Irene umependeza. Mimi nataka kwanza unisifu ndio nikapendeza. Yeah, ndio maana ya masifa.
Hivi unajua ukifanya hivi unaweza ukapendeza.
Yani sio, yani kuna rangi fulani ukivaaga, kuna suti fulani mume wangu ukivaa, hatari, hatari. Naenda. Wewe Irene unaweza ukaingia Google wapi uka download recipe ukatengeneza chakula kizuri, afu ukakaa pale mezani ukaanza kumwangalia mwanaume wako, unasubiri akwambie mke wangu chakula kitamu. Mimi nataka uniambie hivi, mume wangu ukipikaga msosi, yani waga mpaka kisogoni utamu, ndio natoka naenda kupika. Dada. Najiona mwamba huyo hapo, mwamba anaenda kupika kwa sababu umemjaza ujinga.
Kumbe hiyo ndo tofauti.
Kwa sisi wanaume huwa hatutakagi ule ujuaji wenu na akili zenu, mnajitesaga bure. Wewe ukija jibebishe, msifu, mjaze upepo.
Kwa hiyo hatupaswi kuwasifia wanaume kama tunavyosifia wanawake, kama tunavyosifiana yani.
Mwamba wewe. Yeah, sisi hatutaki hizo. Sisi hatupendi kwamba nimekufanyia mema, nimekutendea mema ndio unanisifu.
Nyie mnapenda masifa yani.
Au najisikia vibaya kwamba mume wangu asante sana kwa kutuhudumia ndani ya nyumba. Hiyo I feel bad like, sasa mimi sinafanya. Mimi nataka uniambie mwamba, yani hela yako huwa ni tamu sana. Yani nikilaga hela yako basi ndio naanza kuzihesabu nini hela nakupa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapenda masifa. Na yale masifa yana boost manhood yake. Kwa hiyo inamfanya anaanza kuexplode na kufanya vitu vikubwa sana.
Haya, tunaendelea mwana SNS, this is Fix You, na mimi jina langu ni Irene Kamugisha. Nipo na Pastor Deogratias Sukambi. Bila shaka mpaka sasa hivi umeshaburudika na umejifunza mengi, na bado nina dozi nzito. Leo nimesema tunaingia darasani, ni lazima tujifunze, ni lazima haya mambo tuyajue ili tuweze kuokoa jahazi ya hili wimbi za ndoa kuvunjika kila siku. Tatizo watu wanaingia kwenye ndoa bila kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo ukiona kitu kinakusumbua jua unakosa taarifa sahihi. Mwalimu umeandika kwamba kuna tofauti kati ya kuboresha mahusiano na kuboresha mtu.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Mahusiano hayaexist bila watu kuwepo. Mahusiano ni matokeo ya watu wawili kukaa pamoja. Kwa hiyo mahusiano ni tuseme ni kama myth, ni kitu ambacho hakiexist. Tunasema ni mahusiano kwa sababu Irene upo na mwenzi wako yupo. Hawa wawili wasipokuwepo maanake mahusiano hayapo.
Hayapo.
Kwa hiyo huwezi ukafix mahusiano. Actually unamfix mtu.
Okay.
Labda niweke hivi vizuri uweze kuelewa. Wewe Irene unavyofanya kazi na mwenzi wako ni kama mashine. Kama mashine inavyofanya kazi. Kuna input, kuna output na kuna namna mashine inavyo operate. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unachokiona kwa mwenzi wako ni matokeo ya kile unachokiingiza ndani yake na vile yule mwanaume au mwanamke alivyo. Huwa napenda kuwatania watu, naambia unajua mwisho wa siku unapokaa kwenye counseling unaweza kukuta mwanamke akikwambia anachokitaka mwanaume aliye naye na anachokifanya, unaona kabisa mbona hichi unachokitaka na mwanaume aliye naye hawezi kukipata kwa hichi unachokifanya. Yaani sawa sana na mtu ambaye anataka unga wa ngano lakini yuko na mashine ya kusaga nyama, alafu huku kwenye mashine ya kusaga nyama anaweka matunda alafu anasubiria unga wa ngano. Ndicho kinachotokea. Umenielewa eh? Kwamba huyu mwanaume the way alivyo na wewe unachokitaka ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kukipata. Sasa tunaposema tuna fix mahusiano, tuna assume kwamba mahusiano yana tatizo. Mahusiano hayana tatizo. Wenye tatizo ni watu.
Ni watu. Ndio maana tunasema fix you.
Na kumbuka tunasubiri mahusiano yawe mazuri, lakini mahusiano yanatusubiri sisi tuwe wazuri, ndio yenyewe yapendeze. Tuko busy nakwambia tuna Fix mahusiano, tunatengeneza, tunaboresha. Hauboreshi mahusiano, unatakiwa ujiboreshe wewe au uboreshe mwenzi wako.
Wewe.
Asilimia kubwa ya watu ambao wako busy kuboresha mahusiano huwa wanakuwa busy, actually wanakuwa busy kuwaboresha wenzi wao, ila wanasema wanaboresha mahusiano. Lakini mimi wanapenda kuambia watu, huwezi kumboresha mwenzi wako, jiboreshe wewe kwanza.
Wewe.
Kwa sababu kama umeolewa na mwanaume ambaye ni mwahovyo au umeoa mwanamke ambaye ni wahovyo, huna uwezo wa kucontrol, ila una uwezo wa kujicontrol namna unavyopokea ule uovyo yule mwanamke ulionaye.
Alright.
Yeah.
Tumalize na hili hapa. Yaani bado nina mambo mengi sana ya kuzungumzia kutoka kwenye content yako ya kile kitabu. Lakini tumalize tu na hili afu baadaye tutapata wasaa mwingine tuweze kumalizia.
Yeah.
Na unasema kwamba hulka yetu wanawake tunaogopa kukosea.
Yeah.
Ila wanaume woga wenu ni kushindwa.
Kushindwa. Yeah.
Natamani udadavue kwa sababu umesema pale kwamba yani mwanamke ukishindana na mwanaume atakushinda kwa sababu ndio
Yeah. Yeah, anaogopa kushindwa. Hofu ya wanaume ni kuogopa kushindwa.
yeye anaogopa.
Wanaume tunaogopa kushindwa, hatuogopi kukosea. Ndio maana wezi wengi ni wanaume. Majambazi wengi ni wanaume. Mafisadi wengi ni wanaume.
Okay.
Kwa sababu anapokuwa na lengo lake kwamba nataka milioni 100, ukaja mchongo hapa. Juzi nilikuwa nasikia rais anasema majaji wengi wanawake wanaonekana wako fair kuliko wanaume. It's natural. It's natural. Kwa mwanaume jaji anakuwa na dili lake, anataka unakuja hela hapo, kukosea sio issue, kushindwa ndio issue kwake. You see?
Okay.
Ya, tupo hivyo natural kwa sababu hata Mungu amemuumba mwanaume kuwa mthubutu zaidi. Kwa hiyo sisi huwa tuna channel energy yetu kwenye kuhakikisha kwamba hatushindwi. The end will justify the means. Nitakukanyaga kichwani lakini nimeaccomplish mambo yangu. Wanawake wako makini sana, wanakuwa makini every step of the way. Kwa nini? Kwa sababu wao zile sauti za kwamba umekosea, umekosea zinamuumiza sana mwanamke. Ndio maana pia hata kwenye fashion wanawake ndio wapo sana kwenye fashion. Kwa nini wapo kwenye fashion? Trend ikija kwa mwanamke inamwathiri namna anavyofikiri. Ila kwa mwanaume kiatu kimoja, suruali moja na shati moja, twende kazi. Mambo yanaenda na yuko comfortable kabisa. Ukikutana na mwanamke ambaye haogopi kukosea, huyo amefika kwenye level ya extraordinary. Yani amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwenye level ambayo ni tofauti sana. Lakini hiyo ndio tofauti yetu. Sasa kwenye kile kitabu changu nikasema hiyo kwamba kwa sababu wanaume wanaogopa sana kushindwa, wao huwa wanashindana ili washinde.
Wanashindana ili washinde, lakini sio kukuumiza.
Yes, sio wao hawataki suluhu. Wanaume sisi hatushindani ili tupate suluhu. Sisi tunashindana ili tushinde, kwa sababu objective yetu ni kushinda. Basi kwa inawezekana kabisa ukawa tuna mgogoro ndani ya nyumba, ukanipeleka kwa mchungaji, ukanipeleka kwa wazazi, ukanipeleka kwa sijui msimamizi wa ndoa. Mimi nakucheki tu, tunapiga story, nakwambia sawa mke wangu nitabadilika, tukirudi nafanya vile vile. Sawa nitabadilika, tukirudi nafanya vile vile. Kwa sababu lengo nataka kujisikia kwamba mwisho wa siku nimeshinda. Yaani hata kama wewe utaumia, lakini mimi ndio nishinde. Kwa namna bora ya kudili na mwanaume ni kwamba mfanye ajione kwamba ameshinda kabla mashindano hayajaanza. Yeah. Yaani akianza unaambia wewe si ndo mwanaume, basi umeshinda.
Usianzishe ligi.
Nguvu yake yote ya kutaka kupambana inakuwa inayeyuka, anaweza akaanza kuuliza, kwa hiyo mke wangu samahani tu unisamehe, kwa sababu umemtoa upepo.
Inashuka.
Sasa ukimjaza upepo ukataka mashindano, anambia haina shida, twenzetu. Na tunapenda ligi, wanaume tunapenda ligi. Ndio maana sisi ndio washabiki wa mipira. Yaani sisi tunapenda ligi, lazima tim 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 kushindana shindana. Tunashindana kila mahali wanaume. Hata kimoyomoyo tunashindanaga. Mimi naweza kana namcheki mwanaume mwenzangu na ni mhubiri fulani mzuri. Nasema huyu sawa tu, lakini haina shida, siku moja na mimi nitapiga kama vile. Sina sababu za msingi, lakini we just compete. Ndio tulivyo. Ninyi wanawake huwa mna collaborate. Yaani mnataka vitu vyote viwe equal. Like hamna zaidi ya mwingine, hamna nini. Sisi wanaume kila mmoja yuko zaidi ya mwenzake. Hakuna kuwa sawa. Na ndio maana nikwambie hii siri. Hii issue ya usawa wanaume wengi hawaielewi. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa wanaume usawa hakuna. Kuna wa juu na wa chini. Kwa kitakachotokea ni kwamba hii movement ya usawa ikiwazidi nguvu wanaume, watawaachia wanawake, haya basi nendeni mkatuongoze nyie, sisi hatuna shida, ila hatunaga usawa.
Lazima awepo mwa.
Wanaume wawili kuwaweka wakawa sawa hawawezi kukaa pamoja. Lazima kuwe na bosi kubwa na bosi dogo. Lazima. Hata kama wanafanana umri, cheo, yaani kila kitu. Lazima akianza tu kwenda mbele kuna mmoja lazima atangulie, mmoja abaki nyuma. That's the rule kwenye ulimwengu wa wanaume. Ndio maana dhana ya usawa inakuwa ngumu sana kwao kuielewa. Anaweza akapiga kampeni, kweli usawa, ila akirudi nyumbani kwake mwenyewe, ana hii jambo.
Inawezekana kweli? Yeah, that's it.
Mwana SNS, naamini kabisa umeburudika na kipindi cha leo. Kipindi ni Fix You na ameizungumzia vizuri sana Fix You. Yaani hakuna kuboresha mahusiano, hamwezi kuboreka kwa pamoja. Inabidi ujiboreshe wewe na mwenzako ajiboreshe, afu kwa pamoja ndo mnatengeneza mahusiano safi, na hiyo ndio Fix You. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, lakini nakuahidi nitamleta tena Pastor Deogratias Sukambi. Kuna mambo mengi hajazungumzia hapo. Kuna vitu anaita sijui mwanaume hapendi kusaidiwa. Kuna vitu, yani kuna vitu vingi sana ameviandika. Lakini naomba nikuhamasishe upende kusoma vitabu ndugu yangu. Maarifa mengi yamefichwa kwenye vitabu. Na kama unataka kupata maendeleo kwenye eneo fulani, especially haya mahusiano pia, unapaswa kujifunza kutafuta haya maarifa. Jitahidi sana usome, jitahidi usikize vipindi kama hivi YouTube ili uweze kujengeka zaidi, uweze kuhimili mikiki inayokuja kwenye ndoa. Kwa leo nakushukuru kwa muda wangu. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha. Pastor Deogratias, unaweza ukasema sasa kama una Instagram ili watu waweze wakipenda wakutafute uweze kuwa fix
Yeah. Asante. Kabla sijasema akaunti zangu niweke vizuri, ulisema usiyoyajua kuhusu wanaume.
wanaume.
Kile kitabu kinaitwa Usichojua Kuhusu Wanaume.
Yes. Kuhusu wanaume. Okay.
Usichojua Kuhusu Wanaume. Na kisa hivi tunatengeneza mfumo ambao watu wanaweza kukipata popote Tanzania kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ukiweza kunifollow kwenye social media account zangu utapata matangazo vizuri sana namna gani unaweza ukakipata kitabu hichi. Mimi kwenye Instagram natumia Sukambi Deo, na kwenye Facebook natumia Deogratias Sukambi, lakini pia kwenye TikTok natumia Deo Sukambi.
Alright.
Yeah.
Haya, unaweza platform zote hizo amekutajia, unaweza ukachagua mojawapo au ukamfuata kote popote ambapo unaona kuna urahisi kwako ili uweze kukutana naye. Kitabu kinaitwa Usichojua Kuhusu Wanaume. Ni kizuri sana na ndo haya yote tumeyazungumzia, sio kwamba Irene ana akili sana. Mimi nimeyasoma huko, nimekuja nikuonjeshe na wewe uweze kukitafuta. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha, host wako. This is Fix You with Kamurin, na patikana kwenye mitandao ya kijamii kama Irene Kamugisha underscore. Hizi mambo ni kwa ajili yako. Kwa kama una issue, una mada, una nini unataka tuiongelee kwa upana zaidi, hakika unaweza ukani DM na nitaishughulikia, nitakuletea mtu safi kabisa wa kuja kukupatia hilo jibu unalotamani kulisikia. Na kushukuru sana kwa wasaa ulionipatia leo. Tuonane tena kipindi kijacho.